Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the Boss Lady. Kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza hapa bwana kuposti hizi ni video ambazo zinaonyesha bwana alikuwa na TIFFAH. Unaona bwana alikuwa na TIFFAH huko Uganda, tunafahamu yuko huko Uganda, na kuna video hapa mbalimbali ambazo pia siku ya jana niliweza kukusogezea za Zari aliweza kuposti akiwa na akionyesha watoto wake walikuwa wamepanda bodaboda, kitu ambacho Watanzania walio wengi wakaanza kuzungumza na nini kwamba bwana Zari Boss Lady anawafundisha watoto wake kuishi maisha yote, fundisha watoto wake kuishi maisha yote ya kifahari na maisha ya chini pia, ndio maana akawapandisha bodaboda na vitu kama hivyo, au sio? Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, kuna video hapa bwana ambayo Zari Boss Lady bwana ameposti, inavyoonekana ni kwamba alikuwa amewapeleka kina TIFFAH kwenye kwao Shakibu. Tunafahamu Shakibu kwao ni kule Uganda, au sio? South Africa, yupo kule labda kwa ajili ya mke wake au na biashara zake mwenyewe, lakini makazi yake ni Uganda na biashara zake pia zingine zipo Uganda. Kama kuna ile kampuni yake ya kuuza magari, spare za magari na vitu kama hivyo, ziko huko Uganda. Kwa hiyo hapa Zari Boss Lady alikuwa amewapeleka kina TIFFAH kwao, babao wa KAMBO, unaona bwana, babao mlezi kwao Shakibo. Na hapa Zari ameweza kuposti akiwa ndani, na hapa tu akaandika Lutaaya, kumbe ni Lutaaya family. Unaona bwana, familia ya Lutaaya. So ndo hivyo. Tuangalie jamani hapo video ambazo Zari Boss Lady bwana akaweza kuziposti.
Babs.
Sikia habari nikakesha na ngojea, kabariki Jalali nami nikaubika muziki ilikutoka kadhania kwa Bongo Movie, kumbe mapenzi hayataki haraka, nikasindano mtu ndani mwenzenu kaoza na kujitia kitandani juzi, eti nataka migusa paka badala ya mbwa nikakuja kwetu panifanya kagombana kuna marafiki ugomvi na mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania najaribu kuipinga nafsi kwa Nairobi kanambia sina mapenzi basi nang'ang'ania tumizwa na hudumizwa na mwingine mbona sikomi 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 pale napolia sijaniona uongo mbona nyamaza sasa kanfanya wasento cha Mungu siwezi zegea mejifunza kesho siwamini wacheza sinema oya lupatia mateso siwezi kumeza siwezi sema ndo maana sikushangaa ile kapo toka siso wanasema kitanda ukichandika chetu kilalie kajitia kamanda ya nafsi kulia kiza kikipata kabisa machozi minilia kaja kasema rokonda kuna gogogogo achana peni kuambia na mimi mwisho siku
Eno achievement okujja e Kampala n'olinnyako ku booda. Eh?
Babs.
Ndapo mimbari sijui katafika sababu sikia habari nikakesha na ngojea habari kitalani amekawika muziki ile kutoka mama kakaingia kabongo movie, kumbe mapenzi hayataki haraka, nikasindano kitunga nyuzi mwenzenu kaoza na kujitia kitandani juzi, eti nataka kukusa paka badala ya mbwa nikaona kitu kanifanya kagombana kuna marafiki kumwambia mamangu akiniambia moyo kanambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania majaribu kuipinga nafsi kwa Nairobi kanambia sika mapenzi basi nang'ang'ania kiumizwa na burudizwa na mwingine mbona sikomi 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 pale nakuuliza sikomi, mbona uongo, mbona nyamaza? Sasa kanifanya maseko ya Mungu siwezi zege, mejifunza kesho siwamini wacheza sinema. Oya, tupatia mateso siwezi kumeza, siwezi sema huo, ndo maana sikushangaa ile ghafla toka system. Wanasema kitanda ukitandika chetu kilalie, kajitia kamanda.